Waswahili wanasema ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Kwa karne ya sasa ni ngumu kukutana na binadamu ambaye hajawahi kuona mwanamke au mwanaume toka azaliwe, kwani watu wamekuwa wakionana na kujuana kupitia njia tofauti tofauti. Kwa mujibu wa gazeti la Edinburgh Daily Calls lililotolewa Oktoba 29 mwaka 1938, lililozua taharuki baada ya kuandika historia ya mtawa wa Kigiriki ambaye anadaiwa kuishi maisha yake yote bila kuona wanawake. Mihailo Tolotos alizaliwa mwaka 1856. Mama yake alifariki saa 8 baada ya kumzaa. Kwa kuwa hakuwa na baba wala ndugu wengine, Wasamaria wema walimchukua na kwenda kumwacha kwenye ngazi za makao ya watawa wanaume juu ya mlima Athos uliopo Ugiriki. Watawa walimchukua na kumpa jina la Mihailo Tolotos. Akiwa ndani ya milima hiyo, aliripotiwa kuwa aliishi maisha yake yote kwa kumcha Mungu, kufunga, kuomba pamoja na kufanya kazi. Hakuwahi kuona filamu, ndege wala magari. Ndani ya majengo hayo, moja ya sheria zilizokuwepo kwa zaidi ya miaka 1000 katika milima ya Athos ni wanawake hawakuruhusiwa kuingia katika eneo hilo. Huku sababu ya sheria hii ilikuwa kuhakikisha kwamba watawa wote wanaishi katika monasteri zote za mlima Athos wangeweza kutimiza takwa lao la kukaa useja kwa maisha yao yote. Tolotos aliishi katika kuta za jengo hilo kwa furaha bila kuona tofauti yoyote, ambapo kwa mujibu wa baadhi wa vyombo vya habari vilieleza kuwa akisikitikia stori kuhusu wanawake, lakini hajawahi kuwaona mpaka alipofariki mwaka 1938 akiwa na umri wa miaka 82. Kwa kuwa hakuwahi kuona wanawake maishani mwake, watawa walimpa maziko maalum. Majengo ya Athos ni makazi maalum ya watawa wa kiume yanayopatikana Ugiriki, ambayo yana historia ndefu ya kuzingatia sheria kali ya kuzuia wanawake kuingia katika majengo hayo. Sheria hiyo ilijulikana kama Avartan. Imekuwa ikitumika kwa zaidi ya miaka 1000 na inatokana na imani kwamba uwepo wa wanawake unaweza kuvuruga usafi wa kiroho wa watawa. Mimi naitwa MD6 Mtakatifu, hii ni VOT. Amani kwako wewe ambaye umeweza kunifuatilia toka mwanzo hadi mwisho. Nimekuletea tips safi safi kabisa ambayo inahusu watawa hawa. Je, ni kweli wanawake wanaweza kuvuruga usafi wa kiroho wa watawa? Niambie hapo chini kwenye komenti ni upi mtazamo wako kuhusiana na hii tafakari fupi ambayo tumeipata siku ya leo. Subscribe YouTube channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata tips kutoka kwangu ambazo zinakuwa zinatueleza uhalisia wa maisha. Kwaheri.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.